Bana, niko mitaa ya Kayumbo. Hapa nilipo ni barabara ambayo huku kuna unapopaona ni panaelekea Goba na huku panaporokea ni Mbezi mwisho. Lengo la kusimama hapa nimekuja kumtembelea ndugu yangu anajulikana kwa jina la Amber Rutty, na tunafahamu kwamba Amber Rutty siku za nyuma hapa kuna ajali ambayo aliweza kuipata, lakini hivi sasa baada ya kupatiwa matibabu ameweza kuisimama imara. Kwa mimi na kuzungumza naye amepitia magumu gani, changamoto zilikuwaje? Kwa hiyo mengi sana utafahamu. Mimi nikiwa kama Mswahili mwasilishaji kutokea huku kwetu Swahilini. Leo nakuletea vinono ambavyo wewe ulikuwa uvifahamu kwa vingi sana, na sasa hivi dada yetu bwana amejikita katika muziki wa Bongo Flava, tunaona akiwa anaimba na mpenzi wake Davil. Kwa hiyo niko huku mitaa ya Kayumbo ambapo ndo anapokaa ndugu yetu Amber Rutty. Hapa panaitwa Kilingeni. Nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa wa Kuta the Nas. Mimi ni Mswahili tu, kazi yangu ni kuwasilishia, na huku ndo mtaani kwetu ambapo mimi Mswahili natokea. Kam kumshinda go. Niko bado kitaani na ngoja nimpigie ambaye yeye ndo mume wake muhusika, kwa sababu huwezi kwenda kwa mke wa mtu ukaanza kumpigia mwanamke wa watu. Huyu ni mke wa mtu bwana.
Unaona umenigusa hapo.
Nimekugusa ndugu yangu bwana. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka unielekeze ni wapi, maeneo gani?
Na ushaingia na hiyo njia?
Nishaingia na njia, niko hapa Executive Lodge hapa
Njoo mbele huko. Yaani hapo cha msingi ungeulizia kwa Kimario ingekuwa simple.
kwa Kimario. Dada, unapofahamu kwa Kimario ni wapi? Huku chini. Kwa hiyo naenda hadi wapi?
Unafuata barabara unaenda hivyo, alafu utafika kuna sehemu inaruka, utaenda hivyo alafu.
Nafuata hii barabara eh? Aya, asante mkubwa.
Mzangu.
Bana, nimepata maelekezo hapa, ngoja nisogee mkubwa.
Ushafahamu. Basi hili nakusikiliza.
Haina noma.
Bali.
Tayari nimeweza kupata maelekezo kwamba hapa nilipo ndio kwa Kimario na kwenda kumfata ndugu yangu bwana Bibie Amber Rutty pamoja na bwana Davil. Wanalipi la kuniambia. Tutapiga nao mastori mob sana kuhusiana na harakati za muziki na maisha yao kiujumla. Kam kumshinda go, I'm got the name, niite Mswahili, mzee wa Kiringe. Humu ndo wanapoishi ndugu yangu bwana. Mzee baba, vipi mkubwa?
Mkubwa ni aje kama kaa da una bwana pesa bwana kabisa
Unyama? Vipi kaka? Naona mambo yanaenda. Umetulia kaka, umepoa. Amba, mambo mzima?
Mzima.
Pole na majanga, pole sana.
Asante. Asante.
Watu wamekuweza. Niko na ndugu zangu, kama nilivyokuambia, safari ilianza tokea makao makuu ya BONA na sasa hivi niko kipande cha Mbezi na nimekuja kumtembelea Davil pamoja na Amber Rutty. Nini ambacho tutakwenda kuzungumza, nafikiri nimeweza kukujuza toka mwanzo kwamba tutaenda kuzungumza kuhusiana na harakati zao za muziki, kwa sababu sasa hivi Amber nasikia unataka kuingia rasmi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Mbona niko muda?
Upo kitambo kimya, lakini kimekuwa kingi.
Yeah.
Hatuoni zile back to back nini na nini, au kuna vitu ambavyo vilikuwa vinastopisha?
Changamoto ni nyingi.
Changamoto ni nyingi. Sasa hivi umeamua kufanya hii ngoma ambayo umeitoa hivi karibuni na mumeo. Ni wewe idea ambayo umeitoa ama ilikuwaje?
Idea alitoa mume wangu.
Mumeo. Okay, basi turudishe kijiti kwa Davil hapa afu tutarudi kwako. Bwana mzee wangu, mambo vipi?
da sana, Mungu anasaidia.
Harakati zinaenda. Mchongo unasemaje?
Da, tunapambana, tunajua kabisa.
Goma linasumbua sasa hivi, kila ukiingia Instagram ukiperuzi unaona Amber kafanya kitu na mumewe.
Sure.
Idea nasikia wewe ndio umetoa. Nini ambacho ulifikiria na ukasema kwamba tukija hivi mke wangu tunaweza tukapata soko kwa namna moja ama nyingine?
Nafikiri kutokana na masaibu mengi ambayo tumeyapata, tumeona huu ni wakati sahihi sasa wa kurudisha shukrani za dhati kwa Mungu, lakini pia kuweza kusifia ukuu wake na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hivyo, by the way, ni wimbo kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumshukuru kwa mema ambayo amezidi kututendea, kwa sababu tunapitia changamoto nyingi sana.
Okay.
Yeah. Lakini amekuwa wa kutuepusha kila siku, kila siku anazidi kututendea mazuri katika changamoto tunazopitia. Kwa hiyo tumeona ni wakati sahihi wa kumshukuru yeye.
Kabisa.
Yeah.
Waswahili hawaishiwagi maneno, kwa sababu nyinyi mmeweza kuonesha kwamba ni mengi ambayo tumefanya katika hii dunia, lakini pia Mungu yuko, acha tumkumbuke kwa hii talent ambayo ametupatia.
Sure.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kutoa comment tofauti tofauti, hawakupaswa kuimba nyimbo kama hizi. Comments kama hizo labda zikija kutokea, utakuwa unazijibu vipi ama unazichukuliaje?
Tokea nadhani kwanza nitasoma comment, nitaenda nitamwangalia huyo mtu kwanza, alafu nitamtoa akili sana. Mungu hana mmoja.
Kabisa.
Ingekuwa mimi sistahili kuimba kuhusiana na Mungu, asingenileta duniani kabisa. Hata mbuzi wangekuwa wanaweza kuimba, wangekuwa wanaimba kuhusu Mungu. Hata mbwa angekuwa anaweza kushukuru, angeshukuru kuhusu Mungu. Kwa hivyo ni ukosefu wa akili kwa hali ya juu. Akitokea mtu yeyote na comment kitu kama hicho, nitamtoa sana akili.
Kabisa. So tumeamua kufanya hii moja kwa sababu tu kutokana na matatizo ambayo yametupata, ama itakuwa ndo mwendelezo, tutakuwa tunawashuhudia mkiwa mnatoa ngoma kama hizi za kumwabudu Mungu na vitu kama hizo.
Binafsi nafikiri tunapaswa kuendelea kwa sababu kadri ninavyozidi kuisikiliza huu wimbo ambao tumeutoa, naona kabisa hatujayamaliza makubwa anayofanya Mungu kwa upande wetu. Kwa hiyo tunastahili kukaa baada ya muda kuwa tunaandaa kibao kingine kwa ajili ya Mungu, baada ya muda tunaandaa kibao kingine kwa ajili ya Mungu ili kufikisha shukrani zetu za dhati kwake.
Kabisa. Kabisa. Mapokeo umeyaonaje?
Sio mabaya sana kama ulivyosema ya kwamba mwitikio umekuwa mkubwa kiasi, lakini cha msingi tunazidi kuomba tu watu watupokee vizuri, watu support na vitu kama hivyo, kwa sababu bila hawa watazamaji sisi hatuwezi kufika popote.
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
Amber, sura yako ni ya huzuni, unaonekana ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo unavifikiria sana katika kichwa chako. Nini ambacho kinakuumiza kwa wakati huu kutokana na matatizo ambayo umeyapata ya ajali?
Kwa saizi mimi naomba Mungu tu nipone. Siwazi chochote bali naugulia maumivu yangu.
Kabisa.
Yaani nakaa mnyonge kwa sababu nina maumivu na sijapona. Kama unavyoniona hapa, umeona?
Sawa sawa.
Kichwani ndio nina nani mengi na majeraha mengi.
Kabisa.
Kwa hiyo nakuwa niko kimya kwa ajili ya kuugulia maumivu yangu.
Na kuna watu walikuwa wamepata tu taarifa kwamba Amber amepata ajali, lakini hawakuweza kufahamu ajali ile ilisababishwa hasa na nini. Kuna wengine wamezungumza vitu vingi, alikuwa amelewa nini na nini, mambo yamekuwa ni mengi sana. Leo umeweza kupata time ya kuzungumza na umepata afya nyingine. Kwa sisi Waislamu tunasema kwamba Mungu amekuruzuku. So hebu tuelezee nini ambacho kilikuwepo na kilitokea.
Tulikuwa tumeenda mkoani kwa ajili ya kushuti. Sasa tumemaliza kushuti, imefika kama saa 6 hivi. Kuna changamoto kule, kuna kwa sheli inakuwa mafuta, kuna siku inakuwa hamna, ni unaweza kushangaa hata wiki nzima unasema mafuta sheli hamna. Kwa hiyo watu wananunua kwenye videbe. Sasa tukakaa pale, watu tukawa tumepeana wazo. Mume wangu akasema tunafanyaje? Au jamani tutie mafuta kabisa, ili nini? Kesho tunaniu tuamkie tu kushuti kweli. Na director pia akasema hivyo hivyo, wazo zuri. Kwa hiyo tukatoka watano, tuende kwa sheli tukatia mafuta. Tumefika barabarani, njia mbovu, kama dakika 5 tumesema tu njia mbovu. Gari likaacha njia, tukaingia kwenye shimo.
Na wewe ulikuwa umekalia siti ya mbele au siti gani?
Mimi nilikuwa mbele na dereva.
Ulikuwa mbele ya dereva.
Yeah.
Na nani alikuwa anaendesha gari? Mumeo ama nani?
Kuna dereva wetu.
Kuna dereva yenu. Lakini mumeo naye alikuwepo kwenye hiyo gari.
Yaani tulikuwa yaani wote watu watano, mume yupo, watu shemeji yangu na tuna mtoto wetu alikuwa ndani ya gari pia.
Lakini katika watu wote wewe ndio umeweza kupata matatizo haya makubwa zaidi.
Ya, huwezi amini, mimi ndo niliumia.
Kabisa. Hauhisi labda kuna mkono wa mtu kwa namna moja ama nyingine kutokana na hili ambalo limekukuta?
Mpango wa Mungu upo, lakini na ushiriki upo.
Ushiriki upo.
Ya.
Kwa wewe unavyoona kabisa hakuna jambo.
Ya, nimefanya upelelezi wangu. Nimejua.
Upelelezi wako baada ya kufanya umekuja kugundua nini hasa?
Mungu yupo, ndio Mungu amepanga, lakini na ushiriki upo, ulifanyika pia.
Ni marafiki ndo wanakuangamiza ama ndugu kwenye familia ama wasanii wenzako?
Leo haijawa official kutaja hicho kitu, lakini ushirikina nilifanyiwa.
Umefanyia ushirikina.
Ya, walitaka yaani nife kabisa. Yaani kilikuwa kikubwa ni bomu niliyotumiwa. Tena walitaka nife mimi na mume wangu. Sasa mume wangu sasa hakuwa mbele. Bahati nzuri nilikuwa mimi na dereva. Kwa hiyo wakaona yaani vitu si vilitumiwa huko mbele. Shida yao ilikuwa mimi na mume wangu watumalize kabisa. Sasa mume wangu alikuwa nyuma. Kwa hiyo yule dereva haimuhusu. Kwa hiyo bomu lote likanijia mimi.
Poleni sana.
Asante.
Hizi chuki zinatokana na nini hasa? Ni muziki ambao mnaufanya, labda kipato ambacho Mungu amewajalia, Wewe unavyohisi hizi chuki zinatokana na nini hasa?
Siwezi jua, unajua binadamu mtu anaweza akamchukia na sababu zake, mwingine anaweza akamchukia mtu bila sababu. Yeah.
Kabisa.
Kikubwa anamuomba Mungu tu na anampenda kumshukuru Mungu kwa sababu walichotaka kiwe kimekuwa sio. Mungu akatutetea.
Kabisa.
Yeah.
So kilikuwa ni kipindi cha namna gani katika kuuguza vidonda ama kuuguza majeraha ambayo umeweza kuyapata?
Nimepitia wakati mgumu sana. Kwa sababu huwezi amini, yani mimi nimepata ajali kule mkoani. Sina habari, mume wangu ananihangaikia. Kule mkoani kwanza ikabidi wanishone, nikafanyiwa operation. Nikashonwa. Huwezi amini. Wamenisafirisha kutoka kule, amenisafirisha mume wangu kutoka huko mkoani mpaka kunileta huko Dar, Muhimbili. Nimeambiwa nimeshonwa vibaya, yani huwezi amini, yani jana nimeshonwa, siku ya pili naambiwa inabidi nifumuliwe upya, nishone tena. Niliumia sana, ndio maana nilikuja baadaye nikawa nimevimba sana. Yeah. Kwa hiyo nikafanyia operation mara mbili. Yaani unajua umeshonwa, kidonda bado kibichi, umeshonwa kama leo.
Alafu kinafumuliwa tena.
Tena ni saa 7 nimeshonwa, eti mume wangu. Ile ni saa
Ya saa 7 usiku.
Ilikuwa saa 7 za usiku.
7 usiku. Alafu na amenisafirisha ile muda ule, ilikuwa si saa ngapi? Sipana sikumbuki.
Kwenye saa 11 mpaka saa 2 tulikuwa tayari tuko Muhimbili.
Mpaka saa 2. Ina maana safari ilianza kwenye saa 11.
Ya asubuhi. Yeah.
Narudi hapo naambiwa inabidi ufanyiwe tena upasuaji, nani tena. Natolewa bandage nafumuliwa, naambiwa nimeshonwa vibaya. Yaani nyuzi zifumuliwe upya nishonwe tena.
Na mbali na kupata majeraha katika kichwa, ni maeneo gani mengine ambayo umeweza kuathirika?
Shingo na huku mgongo na huku, yaani upande huu umeona mimi sifui sipiki. Siwezi kushika kitu chochote kizito.
Pole sana.
Hapa nilipo hadi sikio nalo kuna shida, yaani huku upande wa sikio mshipa wa sikio hauko sawa.
Pole sana.
Ndani ya sikio kuna vitu vipo.
Pole sana.
Yaani hivyo vitu nikifanya hivi vinakuja na sivijui, na hivyo vitu yani tunahangaika na sijui nimewekwa nini huko ndani ya sikio.
Na madaktari wao labda ulivyowaelezea kwamba labda nikilala hivi kwenye sikio langu kuna kitu nasikia, wao labda wamekujibu kitu gani?
Hamna alichokiona.
Hakuna kilichoonekana.
Hakijaonekana hicho kitu. Mpaka leo navisikia.
Lakini wewe unavisikia.
Na mtoto namwambia, yani kuna muda nachukua hii nani pamba za sikio labda nikijichokonyoa nikifanya hivi nakigusa hicho kitu kinaniuma. Madaktari hawajakiona, wanasema hamna kitu mbona, lakini mimi nakisikia nikifanya hivi vuu vuu kipo humu ndani.
Pole sana.
Kinanisumbua.
Wanasema kwamba matatizo ameumbiwa binadamu. Matatizo umeweza kuyapata amba labda watu wako wa karibu ambao labda walikusupport kwa namna moja ama unajua kuna watu wengine wanakuthamini tu kipindi ambacho cha raha, kwenye shida na matatizo huwa wanapotea. Kuna mtu yeyote labda katika matatizo haya alikutenga kwa namna moja ama nyingine?
Wapo.
Wapo.
Wapo watu walikuwa wapo mbali na mimi kabisa. Na mpaka sasa ninavyozungumza wapo ambao ni watu ambao karibu yangu kabisa. Sikutegemea. Na nilikuwa kwenye majanga yao nipo. Ikitokea changamoto yote nipo, na kula nao, na kunywa nao, kwenye bata tupo wote. Lakini kwa sasa hizi nitoka nipate matatizo sijaona. Lakini kikubwa napenda kushukuru wote. Pamoja na wewe unanihoji. Maana nyote mmeniombea dua zenu, siwezi kujua, si unajua binadamu huwezi jua.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Pengine hata hao hawajaja kwenye matatizo yangu, lakini walikuwa wananiombea huyo mtu apone.
Nilikuwa nakuombea mema. Sawa sawa.
Nawapenda wote, mmenipambania kuniombea.
Kabisa.
Asanteni sana.
Nini ambacho unahitaji kwa hivi sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama, labda kwa yeyote ambaye anaweza kuguswa na hiki ambacho kimekukuta wewe, nini ambacho sasa hivi unahitaji? Msaada gani hasa?
Ni maombi yao tu. Wazidi kama hivyo walivyoniombea nimechungulia kifo.
Maombi.
Walikuwa wananiombea wakati niko ICU sijitambui. Mpaka nimefikia hapa. Nawashukuru, naomba bado waendelee kuniombea.
Kabisa.
Ya, kwa sababu mimi siko salama, bado siko sawa kabisa. Ya, siwezi, hata nikilala sana siwezi. Nikifikiria yani kitu chochote cha stress kinaniumiza. Nikifikiria yani kitu chochote au mtu akinipa taarifa yote mbaya, naumia kwa sababu sinipo kichwani, nikija tu fikra kichwani, naumia.
Ukiingiza tu mawazo lazima upate na matatizo.
Ya, kama hivi nikijiangalia juzi tu nilikuwa mzima, sina makovu, sina nini. Lakini leo nikijifungua kichwa changu nikijiona na damage, huwa inaniumiza sana. Yaani si unajua huwezi, yaani sijakubaliana bado na hichi kitu.
Na hiyo hali kabisa.
Lakini ndio ishanikuta. Ya, inaniumiza sana.
Pole sana Amba.
Asante.
Ndugu yangu, mzee wa mzangu, umepata matatizo, ni mke wako huyu, ilikuwa inakuia ugumu kiasi gani kipindi ambacho unamhudumia aweze kurudi katika hali yake?
Ugumu ni mkubwa ukizingatia mimi na mke wangu tumekuwa watu wa kushirikiana sana kwenye utafutaji. Kwa hivyo alipopata hii matatizo, na mimi pia inabidi nisifanye kazi kubwa wala ndogo, niweze kuwa karibu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nasimamia kila kitu. Yeye kalazwa hajui lolote lile, mimi ndo natakiwa nifuatilie. Kama unavyojua kwenye maradhi kunahitaji pia pesa ili mgonjwa aweze kupata huduma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ugumu sana sana ulikuwa kujigawa mara mbili, kupata muda wa kutafuta pesa na kupata muda mzuri wa kumhudumia mgonjwa. Lakini kwa uwezo wake Mungu tumevuka salama sasa hivi. Alhamdulillah, tuna kama hivi anaongea mgonjwa, naweza nikatoka hata masaa mawili matatu kwenda kutafuta nikarudi. Kwa hiyo yamepita ya kupita.
Kabisa.